Ni kweli nilikuwa nikishikiliwa na jeshi la polisi kuanzia leo asubuhi saa 4 nadhani alfajiri, asubuhi ya saa 4 nilikuwa nimepigiwa simu. Nilikuwa natoka nyumbani najiandaa, nilikuwa naenda na interview EFM na nilikuwa na ratiba kwenda studio kwa C9. Kuna mtu nilikuwa nikafanya naye kazi. Kwa hiyo kipindi natoka niko njiani nilipigiwa simu na askari polisi, nahitajika kituoni kwa sababu kabla ya simu ya leo asubuhi nishapigiwa simu kipindi kwa safarini naenda Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa nikirudi mimi niende kituo cha polisi kwa asili kulingana na kesi ambayo inanikabili. Kwa hiyo nilivyorudi pia nikawa busy busy leo asubuhi nikapigiwa simu nikahitajika kituo cha polisi. Ndio nilipotoka nikapitia pale. Kupitia pale nikaingia ndani kituoni, nikaonana na askari ambaye anasimamia kesi, nikauliza nini tatizo langu. Hawakutaka kunijibu kwa ufupi, wakaniambia tatizo lako utalijua mpaka kija alio mwenye kesi, yani alokushtaki. Kwa hiyo nilichofanyiwa nikavuliwa tu vitu nikawekwa lock up, ni kwa mara ya kwanza kabisa. Nikakaa lock up kwa muda kama saa 1 hivi, kwa sababu ilikuwa saa 5, nikakaa kama saa 6 saa 7, masaa mawili hivi. Akaja mwenye kesi, kwa hiyo akaitwa, tukawa tunaelezea elezea pale. Ikaonekana ni kesi ya udanganyifu kwa sababu ametapeliwa pesa kupitia mitandao ya kijamii, alikuwa anawasiliana na Beka feki kupitia Facebook. Walikubaliana huko mpaka wakapeana namba za simu, wakawa wanawasiliana WhatsApp tena, wanatumiana picha za Beka, lakini sio Beka mimi, kwa sababu hata namba ambazo walikuwa na chati zimeonyeshwa pale sio za kwangu, namba zangu zipo tofauti kabisa. Kwa hiyo ikaonekana kesi inatakiwa ifanyiwe uchunguzi zaidi. Kwa hiyo japokuwa kesi inatakiwa ifanyiwe uchunguzi zaidi, lakini mimi nilikuwa natakiwa nibaki mule mule ndani kituoni. Lakini nashukuru kuna watu ambao wamenipigania kunitafutia dhamana, bosi wangu Siraji Isa ambaye anasimamia kwa saizi, na bwana John Sambila ambaye meneja wangu. Lakini pia nilimpigia simu hata mkubwa, alipigiwa simu mkubwa Fella, alielezwa akasema kwamba watu ambao wako na mimi wanifuatilia wafuatilie, ikishindikana zaidi yeye atakuja kumaliza. Lakini kesi ndo kilichonifanya mimi nikae kituo cha polisi mahabusu kuanzia asubuhi mpaka saizi ni hiyo, mtu katapeliwa simu kwa njia ya mitandao feki, yani Beka feki kamtapeli, na anadai katapeliwa pesa nyingi kama milioni 8,900,000. Lakini inaonekana ni sio mimi alomtapeli, ni Beka, lakini sio Beka mimi, photocopy yangu. Yani wale ambao wanatumia majina ya wasanii, yani kila mtu anatumia na watu wanatumia kwa njia tofauti. Wengine wanatumia kwa njia kama hizo za utapeli, lakini pia wanatuchafua sisi ambao wenye majina yetu original, wanatuchafua. Kwa hiyo wawe makini na mitandao ya kijamii, wasipende kuamini kila ambacho wanakiona kwenye mtandao wa kijamii. Ni uongo na utapeli na udanganyifu, na kila kitu kinafanyika sana huko Facebook, sijui wapi wapi. Kwa hiyo wawe makini na mitandao ya kijamii. Jambo hili limenifunza ukubwa, kukua, kwa sababu toka nimezaliwa kwa mara kwanza leo mimi kukaa selo, sijawahi kukaa maisha yangu yote. Nilikuwa nasikia tu, lakini kwa mara kwanza leo mimi nimewekwa selo, nimekaa na wauni mule, nimepiga story nyingi, na kulingana mimi ni msanii, nimeimbishwa sana mule ndani leo kwa mara kwanza. Lakini kitu ambacho kimeniumiza sana moyo wangu, kwa sababu sikuwahi kufikiria siku moja nitaingia selo. Selo wanakaa watu wahalifu, watu wafanya makosa, wafanya nini, lakini na mimi pia leo nimekaa selo. Kwa hiyo naamini kwamba hapa duniani kabla hujafa hujaumbika, msemo wa wahenga huo. Kwa hiyo wahenga wanasema hivyo. Kwa hiyo na mimi nimejiona leo kwamba nilikuwa sijawahi kupitia huko upande huo, lakini leo nimefika kituo cha polisi na nimewekwa selo, nimekaa. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ndo ukubwa kwa nimekuwa, manake lazima nipitie changamoto, matatizo. Kwa hiyo hii ni changamoto moja wapo ambayo nitakuwa naisimulia kwenye maisha yangu kwamba niliingia selo kwa kesi hii hii na hii na hii, nimekaa. Yeah.